Hili ni kabila la Wahadzabe, moja ya makabila ya mwisho duniani yanayoishi kama binadamu wa kale. Tutagusia maisha yao porini, tamaduni zao, ndoa, tiba zisizo na hospitali na hekima ya kuishi kwa uhuru. Karibu kwenye makala hii ya Siri za Wahadzabe Tanzania. Mimi ni Master Shua. Wahadzabe hawajengi nyumba za kudumu. Makazi yao ni mapango, miamba au vichaka vya matawi, na saa nyingine ni vibanda vidogo. Wanaishi kwa mikeka ya majani, wakijifunika ngozi za wanyama waliowawinda wenyewe. Watoto wanaishi porini, wakifundishwa maisha kwa kuona na si kusomewa. Asubuhi huanza kwa kuwinda. Mishale yao hutengenezwa kwa mikono, huwekewa sumu ya mimea ili kuua kwa heshima. Wanakula nyani, ndege na wanyama mbalimbali, na mara nyingine wanakula nyama mbichi. Matunda, mizizi na asali ni vitafunwa vya kila siku.
Sisi ikikucha asubuhi tunaamka, wanaume wanaenda porini kuwinda, kutafuta nyama na asali. Wakina mama wanaamka wanaenda kutafuta matunda, mizizi. Sisi tunaenda kutafuta nyama, tunawinda porini, tunakileta asali. Chakula chetu Wahadzabe sisi nyama, matunda ya pori, mzizi, ndio tunakula hayo.
Chakula kwao si anasa, ni urithi, ni maarifa, ni maisha. Ndoa ni makubaliano ya heshima. Hakuna harusi ya gharama, hakuna mahari ya pesa wala ng'ombe. Mwanaume huonesha uwezo wake wa uwindaji, heshima na roho ya kutoa. Mwanamke ana uhuru, akiamua kuondoka hakuna lawama. Kwao upendo hauhitaji mkataba, unahitaji moyo. Wahadzabe hawatumii hospitali, wanatibu kwa kutumia mizizi, majani ya vichaka na tambiko za sauti. Mgonjwa hupewa mitishamba, hufunikwa kwa moshi wa dawa na huombewa na wazee kwa lugha ya upole. Wanautambua ugonjwa kwa harufu ya mwili, kwa macho na kwa hisia. Kwao tiba ni uwiano wa roho, si tu mwili. Lugha yao ina sauti za ndege na midundo ya porini, miluzi, mng'ong'oro na mingurumo. Vazi lao ni ngozi za wanyama, sio fashion, ni hadhi. Dunia yao ni sherehe za maisha ya asili. Wao hawana pesa, hawana simu, lakini wana furaha. Mahari yao ni moyo, sio mali. Maisha yao ni uhuru na hawataki kulazimishwa kufata dunia ya nje. Wahadzabe ni ishara ya hekima ya kale inayoshinda karne. Wanatufundisha kuwa kuishi kwa amani hakuhitaji vitu vingi, kunahitaji heshima kwa dunia na kwa roho.